Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia, na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aureliangonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.
Karibu tena mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV. Ni mara nyingine tena ndugu yako Askofu na Mwalimu Aurelian Makarios Ngonyani wa makanisa ya The Truth Ministry International. Karibu tuweze kufanya mwendelezo wa somo letu. Tunarudi tena kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Unajua huu ni wakati ambao Bwana Yesu analiandaa kanisa lake ili atakapokuja aweze kulinyakua kwenda nalo mbinguni. Wiki iliyopita nilikuwa nimemaliza kwenye sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo ambacho kinaelezea mambo yatakayokuweko wakati wa dhiki kuu. Lakini kwenye sura ya 13 leo nitaeleza kwa kifupi sana, kwa sababu sura ya 13 yenyewe ya kitabu cha Ufunuo inaelezea mambo makubwa mawili. Kuanzia mstari wa kwanza kwenye sura ya 13 inaelezea habari ya mnyama kutoka baharini ambaye huyu ni mpinga Kristo. Yenyewe inakwenda mpaka mstari wa 10 na kuanzia mstari wa 10 mpaka wa mwisho kwa maana ya ule mstari wa 18 inazungumzia habari ya mnyama kutoka katika nchi. Kwa kuna mnyama kutoka katika bahari na kuna mnyama kutoka katika nchi. Mnyama kutoka katika bahari yeye ni mpinga Kristo, Antichrist, beast, ambaye nimeshamuelezea kwenye video zangu huko nyuma kwamba huyu mnyama nani. Mpinga Kristo kwa kifupi sana, kwa sababu nimeshaeleza, nataka tunipite hapo. Ni mtawala atakayekuja kutawala duniani kipindi cha mwisho cha dunia, kipindi cha mwisho kabisa cha dunia, kwamba yeye atakuja kutawala kwa muda wa miaka 7, na ndani ya miaka 7 Biblia inasema kwamba atafanya agano na taifa la Islael kwa muda wa miaka 3.5 ya kwanza, na baada ya miaka 3.5 atalivunja, baada ya kutengeneza sanamu, baada ya kuifanya sanamu iongee, baada ya kutaka watu wamwabudu yeye, Wayahudi watamkatalia na vita itatokea. Kwa miaka 3.5 ya mwisho itakuwa ni miaka 3.5 ya vita kubwa, matatizo makubwa. Hii iko kwenye juma la 70 la majuma 70 ya Danieli. Kwa yule ambao unaangalia kwa mara ya kwanza, rudi kwenye mwanzo wa somo hili, utaona nimefundisha kwa habari ya majuma 70 ya Danieli, 70 weeks of Prophet Daniel, ambayo inapatikana pia kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9 kwenye mstari ule wa 21. Huyo ndiyo mpinga Kristo, au anaitwa mtu wa kuasi, au anaitwa beast, kwa maana ya mnyama ambaye chapa yake ni 666. Kuanzia mstari wa 11 tunaona mnyama wa pili. Huyu anaitwa mnyama kutoka katika nchi. Yule wa kwanza ametoka katika bahari, wa pili anatoka katika nchi. Huenda yule wa kwanza atatoka kwa watu wa mataifa, kwa maana ya bahari, kwa maana anatoka duniani yule wa kwanza, na huyu wa pili huenda akatoka katika taifa la Islaeli, kwa maana ya kwamba anatoka katika nchi. Yule katika bahari, huyu katika nchi. Na kwa nini tunapenda kuamini kwamba mnyama wa pili huenda akatoka katika taifa la Islaeli? Kwa sababu Wayahudi hawajawahi kumwamini mtu anayetoka kwenye mataifa mengine, mataifa au wao wanamuita mpagani, Gentile. Wao wanaamini juu ya mtu wao wenyewe. Na huyu mnyama wa pili, Biblia inasema, ambaye ni nabii wa uongo, yeye atawashawishi watu wamwabudu yule mnyama wa kwanza ambaye ni mpinga Kristo. Kwa huyu ataanzisha dini kubwa ya uongo, na ndiyo maana nasema atakuwa na pembe mbili mfano mwana kondoo.
Maana yake ni kwamba atakuwa na utawala wa kiserikali, lakini pia atakuwa na utawala wa kidini, lakini dini atakayoianzisha itakuwa ni ya Kikristo, na ndio maana ina mfano wa mwana kondoo. Kwa habari njema au mbaya inategemea vile utakavyotazama, kwamba nabii wa uongo na mpinga Kristo, dini watakayoianzisha itakuwa ni ya Kikristo, na ndio maana mpinga Kristo ataitwa Antichrist, atakuwa anajifananisha pamoja na Kristo, na ndio maana kuna watu wengi sana wataweza kumuunga mkono. Hawa wawili kwa umoja wao pamoja na shetani ambaye atakuwa amewapa uwezo mkubwa wa kuweza kufanya miujiza na uwezo mkubwa wa kutawala na uwezo mkubwa wa kijeshi. Huu unaitwa utatu mchafu, kwa maana ya shetani, kwa maana ya mpinga Kristo, kwa maana ya nabii wa uongo. Na hawa chapa yao itakayowatambulisha duniani kwa kipindi hicho itakuwa ni namba 666, na hiyo ndiyo ambayo watakwenda kumpiga chapa kila mtu ambaye atakuwa amekataa kuwaabudu wao. Kumbuka ni binadamu watakaokuja katika kipindi cha dhiki kuu, ile miaka 7 ya mwisho ya utawala wa kibinadamu utakwenda kumalizika kwa kuwa wao ndio watawala. Hiyo iko kwenye sura ya 13. Tukija kwenye sura ya 14 tunakuja kuona wale Wayahudi niliokuambia kule nyuma, 144,000 wanaonekana wako mbinguni pamoja na mwana kondoo au pamoja na Bwana Yesu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha katika kipindi cha dhiki kuu kuna nyakuo mbalimbali zitakuweko pale. Wale Wayahudi 144,000 ambao shetani alikuwa anataka awaue, alikuwa anataka awaangamize, au mpinga Kristo alikuwa anataka awaangamize, wanaonekana watakuwa wamenyakuliwa, wameshakwenda na wenyewe mbinguni. Wako watu ambao wanadhani huenda katikati ya kipindi cha dhiki kuu baada ya miaka 3.5 ya kwanza ndipo ambapo na kanisa litakuwa limenyakuliwa. Lakini mind you, hapa hao wanaonekana ni Wayahudi 144,000 wanaonekana wako mbinguni pamoja na mwana kondoo. So there are some raptures, kuna nyakuo tofauti tofauti ambazo tunaziona zinatokea hata katika kipindi hiki cha dhiki kuu, watu wanaondoka wanakwenda mbinguni. Hiyo iko kwenye sura ya 14 kwamba Wayahudi wale 144,000 wamenyakuliwa, wamekwenda mbinguni na wanaonekana wako pamoja na mwana kondoo. Sasa nataka nije kwenye sura ya 15. Sura ya 15 inafanya maandalizi ya mapigo ya mwisho ambayo Mungu anakwenda kuwapiga wanadamu ambao wamemkataa yeye na kumkubali mpinga Kristo. What does it mean? Inamaanisha kwamba ijapokuwa mpinga Kristo atafanya mambo mengi mabaya juu ya kanisa, juu ya watu wa Mungu kwa maana ya Islael na wengine watakaompinga, lakini Mungu naye ataanza kurevenge, ataanza kulipa kisasi juu ya watu ambao wako juu ya nchi lakini wamemkataa Mungu na wamemkubali mpinga Kristo. Maandalizi ya mapigo ya mwisho yatafanyika kwenye hii sura ya 15, na ninapokuja kwenye sura ya 16 sasa kuna mapigo ya mwisho yanaitwa mapigo ya vitasa. Haya mapigo yako 7,
Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aureliangonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.
nami nitakwenda kutajia pigo moja baada ya jingine ambayo yako kwenye hii sura ya 16 ya kitabu cha Ufunuo. Somo kurudi kwa Yesu mara ya pili. Lakini kabla hajarudi kuna dhiki kuu iko hapa katikati, kwa maana ya second coming. Kutakuwa na dhiki kuu. Mwishoni mwa dhiki kuu kwenye sura ya 19 tutamuona Bwana Yesu akirudi tena duniani pamoja na mwaliko na parapanda na watakatifu na sauti, anakuja duniani kwa ajili ya kuja kukomesha vile vita vya Armageddon ambavyo tulikuwa tumeviona kwenye wiki iliyopita. Okay, niko kwenye Ufunuo sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 16 ambako tunaona kuna vitasa saba. Haya ni mapigo ya mwisho ambayo Mungu anakwenda kuwapiga watu waliomkataa yeye na kuikubali chapa ya mnyama namba 666. Kitasa cha kwanza kitakapomiminwa, wale wote wenye chapa ya mpinga Kristo na wenye kuabudu sanamu watapigwa na majipu, lakini wale ambao hawana hiyo chapa, lile pigo halitawahusu. Inamaanisha kwamba kuna watu mpaka kipindi hiki wataendelea kuwa waaminifu, wataendelea kumkataa mpinga Kristo, watamkataa shetani, watakataa kuabudu sanamu, watakataa kupigwa chapa. Hao hili pigo la majipu halitawahusu. But the rest of them, watu wengine watakaosalia wote watakuwa wamepigwa na majipu. Haya majipu kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Katika nyakati hizo inamaanisha kwamba Mungu atakuwa ameanza kuleta ghadhabu yake taratibu, kabla ya jehanamu ya moto, kabla ya ziwa la moto, watu watakuwa wameanza kupigwa. Huo nimezungumza habari ya mstari hapo niko kwenye mstari wa kwanza pamoja na wa pili. Kitasa cha pili kitakapomiminwa, bahari itajaa damu na viumbe vyote vya baharini vitakufa. Oh, hii ni habari mbaya. Wale ambao tunapenda kula samaki, tunapenda kula viumbe mbalimbali vilivyoko katika bahari. Biblia inasema katika nyakati hizi bahari hiki pigo la pili litakapo, hiki kitasa cha pili kitakapomiminwa, anasema bahari itajaa damu na viumbe vyote vya baharini vitakufa. Bahari itajaa damu na viumbe vyote vya baharini vitakufa. Nafikiri unaweza kupata picha kwamba sasa katika kipindi hiki hakuna tena usafirishaji wa bahari. Hapa kwetu tuna merikebu nyingi, tuna meli zinatoka zinakwenda Zanzibar, zinatoka zinakwenda Mtwara, zinasafirisha vitu mbalimbali. Damu hakuna namna tena, na hakuna uhai ndani ya bahari kwa kipindi hicho. Unaweza kuona ni pigo la pili hilo. Nije kwenye pigo la tatu. Nije kwenye pigo la tatu. Hapo ninaendelea na sura ya 16 ya kitabu hiki cha Ufunuo. Hapa kwenye pigo la tatu kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7, kitakapomimina kitasa cha mito ya chemichemi za maji, nazo zitageuka kuwa damu tupu. Watu watakosa maji kwa matumizi yao, lakini walioko mbinguni watashangilia kwa sababu ya pigo hilo, kwa sababu wamemwaga damu za mataifa. What does it mean? Inamaanisha kwamba kipindi hiki pigo litakapopigwa, mito yote unayoifahamu na chemichemi za maji zitakwenda kuwa na damu. Kwa hiyo hakutakuwa na maji ya kunywa katika nyakati hizo. Tumezoea kunywa maji ya kwenye makopo na maji mengine ambayo yamechimbwa yanatoka chini. Sasa itakuwa maji yakitoka yanakuwa damu. Nini ambacho unapaswa kufanya? Sitaki kueleza kwamba ukibaki ufanye nini ili uweze kupata maji. Ninachotaka kusema ni kwamba jiandae leo, mwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kwamba wakati wa rapture utakapokuja, parapanda ikipigwa, Mtume Paulo anasema fumba na kufumbua, tutanyakuliwa namna hii, tutakwenda tumlaki Bwana mawinguni. Utaepukana na haya mambo yote. Hii inaitwa dhiki kuu, hii inaitwa tabu ya Yakobo, hii inaitwa the Great Tribulation, kwa maana ya kwamba dhiki kubwa ambayo inakwenda kuwapata duniani watu ambao hawajamcha Bwana. Okay, kitasa cha nne kitakapomiminwa, jua litaongeza makali yake, wanadamu wataunguzwa kwa jua hili kali, lakini pigo hili halitawafanya watubu. Hii ni sura ya 16 mstari wa 8 mpaka wa 9. Hapa nataka nieleze kidogo. Jua linaongeza makali yake. Jua linaongeza makali yake. Miaka michache iliyopita, wakati tunasoma jiografia, tulikuwa tunaambiwa kuna kitu kiko huko juu kinaitwa ozone layer. Hiyo ni geography. Na tuliambiwa ozone layer imeanza kuchakaa, inaanza kuchakaa, ile ambayo inazuia joto kali lisije kuipata dunia. Inaanza kuchakaa. Wako watu ambao walisema kwamba huenda huu ni mwisho wa dunia sasa, kwa sababu ikitokea imeondoka, dunia haiwezi kustahimili joto litakalo kwenda kutokea. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba huenda ndiyo maandalizi Ya mapigo ya mwisho yanayokwenda kutokea. Biblia haijasema habari ya ozone layer, lakini imesema kwamba jua litaongezwa makali yake, binadamu wataunguzwa, watu watang'ata ndimi zao. What does it mean? Inamaanisha kwamba kuna wakati unakuja, haya mambo yote ambayo watu wanayapigania duniani yataonekana kuwa hayana maana, maana jua litakuwa linawachoma watu, watu wanaungua na hawana mahali pa kwenda. Wanataka wakaoge maji, maji yameshageuka yamekuwa damu. Lakini kumbuka, hata ingekuwepo, kwa sababu jua limekuwa kali, maji nayo yanakuwa ya moto, hali ni mbaya duniani, sio mahali salama tena pa kuweza kuendelea kuishi. Na ndio maana Biblia inasema sisi duniani ni wasafiri na wapitaji, wenyeji wetu uko mbinguni. Nilikuwa nataka tu nikueleze mambo machache kipindi ambacho pigo hili la nne litakapokuja, jua litawaunguza watu. Naomba mwenyewe chukua Biblia yako nenda kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 8 mpaka wa 9, utaona jinsi ambavyo jua litakuwa limeongeza ukali wake, linawachoma watu, watu watakuwa wakifa kwa sababu ya ukali wa hilo jua ambalo litakwenda kutokea katika kipindi hicho. Bwana amenituma kwa ajili yako ili niweze kukuonya, ili uweze kutengeneza njia yako mapema kabla ya mambo mabaya hayajakukuta. Kitasa cha tano, hiki kitakapomiminwa, giza nene litafunika nchi, watu watakuwa na maumivu makuu yatakayowafanya watafune ndimi zao, kwa sababu maumivu hayo watamtukana Mungu aliye hai. What does it mean? Maana yake ni kwamba hili giza sio giza kama giza unalolifahamu unalopitia wakati wa usiku. Hili giza linahusiana na maumivu. Ni sawa na mtu ambaye amewahi kupigwa bomu la machozi. Anaona giza, lakini hali kadhalika ile bomu ya machozi inakwenda pamoja na mvuke. Ule mvuke unaingia sehemu zote ambazo ziko wazi, machoni, masikioni, atapata maumivu makali. Ndivyo giza ambavyo litakuweko katika nyakati hizi. Hilo ni pigo mojawapo. Lakini kitasa cha sita kitakapomiminwa ni matayarisho ya vita vya Armageddon. Hivi vita nilivyoelezea vizuri kwenye episode iliyopita niliyokuwa nakamilisha kuelezea habari ya vita kati ya Waisrael na Wapalestina. Na kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, rudi nyuma, historia ya taifa la Israel pamoja na Wapalestina, ile episode ya mwisho nimeelezea vizuri maandalizi haya ya vita vya Armageddon. Kitasa cha saba, baada ya malaika wa saba kumimina kitasa chake, dunia itapigwa kwa radi, mvua ya mawe na umeme. Pia kutakuwa na tetemeko kubwa, miji mingi itaanguka, lakini wanadamu wataendelea kumtukana Mungu. Naomba niishie hapo kwa leo. Miji mingi itaanguka. Usishangae kuona Dar es Salaam ikiporomoka, kwa wale mlioko Dar es Salaam kama mimi. Usishangae kuona miji mikubwa kama New York ikiporomoka. Usishangae kuona miji mikubwa kama Rome, Italy. Wanasema Roma haikujengwa kwa siku moja, na kweli kuna mji mkubwa sana wa kizamani, majengo yake ni imara, lakini itaporomoka. Naomba tukutane wiki ijayo. Ni ndugu yako Askofu na Mwalimu Aurelian Makarius Ngonyani. I love you guys. Thank you.
Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aureliangonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.